Hello good people, karibuni tena KenTech Construction ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na once more nataka niwashukuru kwa ile support ambayo mnanipea. My people, hapa niko Kitale, outskirts of Kitale town, na kuna hapa project nimekuja kuona, ni project ya roofing ambayo ilifanywa ikaisha, na sasa nataka nione. Nataka kushukuru huyu client kwa kutambua Ken na kuniita niweze kumfanyia kazi. Kwa kufanya hivyo, najua what I'm doing ni ya maana na iko effective. So nataka kwanza niwaonyeshe kila mahali nikifika, mimi kawaida yangu lazima niwaonyeshe tuone tunataka kufanya nini. So whoever is interested unaweza contact mimi Ken, unipate pia mimi nikupe service zangu, na pia ule ambaye unataka plan hauna kwa hizi nyumba zote Ken amejenga, ile imekufurahisha, naweza ongea na mwenyewe akanipa plan nikashare na wewe, na wewe pia ukajenga nyumba. So wacha niwatembeze tuweze kuona vile ilivyo, tuone vile project iliendelea. Haya. So nyumba yenyewe iko hapa, nataka tutembee tuione, na mara hii muundo naona zimebadilika. Vile nilisema technology inabadilika na kila mtu anajaribu kuenda na mambo ya kisasa, tunaenda na mitindo. So hii ni open veranda ambayo most of the house nowadays ziko na open veranda, na vile huwa ninasema hizi mawe hizi blocks hizi machine cut, nyumba ukiijenga skeleton ndio uipee strength, kwa sababu hizi blocks hizi huwa ni za kuziba tu nafasi. So hizi columns ambazo zilijenga veranda hizi ndio zinabeba uzito wa nyumba. No wonder unaona hapa iko open, iko na hii kitu huwa tunaita flying beam, lakini unaona imekaa vizuri, iko suspended. So wherever fundi akija kwako akikwambia nataka D10, D12, anajua purpose yake, na akishajenga nyumba utaona purpose yake. So hapa tuko na open veranda ambapo ikishaisha itakuwa na design yake, labda itawekewa magrills, iwekewe zile spindles, ile design mwenyewe atachagua, ama ile iko kwa 3D ya hii plan ambapo ikishamaliziwa lazima ionekane hivyo, kwa sababu hiyo ndio ilipendeza client. So wakati itawekwa itamnyumwe kwa ile 3D, watachagua mahali entrance itakuwa, inaweza kuwa on the side ama direct na hii mlango ya main. Hiyo yote itakuwa wakati wa finishing. So ukiwa hapa kwa open veranda unaingia kwa sitting room. By the way, open veranda iko na advantages zake, huwa ni very smart wakati imejengwa, lakini disadvantage za open veranda ni wakati mvua inanyesha mchana, ikija ya upepo huwa inaingia kwa hiyo veranda. Kwa hivyo vile vitu unaacha kwa veranda zisikuwe vitu zinaweza haribiwa na mvua, like kama ni chairs ziwe za plastic, kama ni coffee table make sure iko varnished vizuri na ni vitu haziwezi haribiwa na mvua because mvua ni natural na kuna wakati inakuja na mawingu na upepo, so ikija hivyo upepo itaingia kwa veranda, but nayo open veranda ikimaliziwa it's very smart. So tuingie kwa sitting room. Hii nyumba ni ya 3 bedroom house, vile nimeiona ni 3 bedroom na imepewa sitting room ya kutosha. Mimi nikiangalia hii kulingana na size ya hii nyumba, naona hii sitting room ni ya kutosha na iko sawasawa na hii nyumba. So mostly wakati tunafanya ujenzi wetu, watu huwa wana request new sitting room iwe ya kutoshea, mara nyingi ni wamama. Sisi watu wa gender male gender huwa tunafanyia mikutano huko nje mara nyingi, kwa boma huwa ni mara moja. So that's why huwa kuna msemo nyumba ni ya mama, ya mwanaume ni boma. So kwa hii iko na imeshikana na dining ambayo pia ilipewa flying beam ile ambayo ilitengeneza hapa, but najua baadaye during the finishing, kwa wale wanapenda arch inaweza wekewa arch, kwa wale wanapenda ikuwe 90 degrees corner sharp pia itakuwa ni hivyo. So hapa kuna dining. Hii dining kulingana na mimi iko sawa. Madirisha imepewa size ile ya kisawa, ile ile huwa tuna advocatea everyday, kwa sababu nyumba pia inafaa mwangaza. Hufai kukaa ndani ile ya kitu iko na giza. So hii inaleta mwangaza vizuri sana kwa dining. So na dining nayo Huku hii dirisha inapeleka mwangaza mpaka kwa sitting room. So ukiangalia zile notes ambazo huwa zinaandikwa kwa plan, unapata yule engineer, architectural engineering, wamepropose some of these windows ziwekwe clear window panes. Hiyo inaua wana reason kwamba hii ita fetch light kutoka outside ipitishe hapa katikati na ifikishe ndani ya sitting room. Hapa nayo nimeona pia imeshikana na an open kitchen, na of late most of you mumependa open kitchen sana. So mtatuambia siri ni nini? Ama wazee mligundua mama wana taste nyama sana kwa jikoni na muoni. So hapa tuko na open kitchen ambayo pia imeshikana na dining na dining ikashikana na sitting room. Kwa hii open kitchen hii ndio niliona tungefanya marekebisho kidogo, lakini sione mahali pa kuyafanyia because hapa kutakuwa na sink kwa hii dirisha, chini yake kutakuwa na worktops, lakini mahali pa kuweka zile cabinets za ukuta ndio ni chache, sababu hapa unaweza weka mbili na upande huu mwingine pia naona unaweza weka mbili. So watu wengine huwa wanapenda nyingi, wanaweka utensils zao zote hapo, na kuna wengine huwa wanapenda ile kabati, huwa wanaiweka mahali wanaweka utensils zingine, lakini hapo ndio niliona imejifinya kidogo, bado itakuwa sawa vile mimi najua. So hapa kuna pantry na hii ndiyo kitchen pantry. Ukiangalia inakaa ni kama size ndogo, but hii ni ya kuweka vitu za jikoni, mostly chakula za jikoni. Hii ndio pantry, na ukiwa hapo kuna mlango ya kuenda kwa back porch, na hii back porch kwa hii plan iko inbuilt within the main house, haikuwa suspended nje ile ambayo huwa inakuja inaleta T-shape nje. Hapana, hii ilikuja iko within the plan na sasa ikakuwa within the main roof. So hii ni back porch ambayo iko hapa na unaona imeshikana na kitchen. Ndio nilisema ukitaka kupika kitu na jiko unafanyia hapa. Ukitaka kuota moto kama una zile heater za nyumba, unataka tu natural, unakuja unaota jiko na hapa nje unarudi ndani ya nyumba. So tutembee kidogo tuone side ya zile ma bedrooms. Bedroom ziko separated na a corridor ambayo ukitembea hivi inaenda direct. Hizi zote ni mabedroom mpaka ule mwisho. So nyumba mingi ziko na hii corridor. Hii corridor huwa inasaidia. By the way, msione ati tunapenda kuweka hii corridor kwa nyumba, inatusaidia kuleta partitioning ya hizi bedrooms na kuleta hii ukuta ambayo inaleta partitioning ya sitting room, dining, alafu inawacha privacy ya bedrooms because kama hii ukuta haingekuwa inamaanisha hii corridor haingekuwa. So openings za hizo bedrooms zingekuwa direct to the sitting room. Na bedroom mara nyingi ni mahali panataka privacy, that's why hii corridor huwa inasaidia sana kupartition hizi rooms. So ukija hivi direct hapa katikati kuna an opening, mawe ni machine cut. Hii inatoka Mai Mahiu, naijua sana na ni mawe mzuri na ilifanya kazi sawa. So hapa katikati ukija ukifika hapa kuna an opening ambayo iko na a walking space ambayo ina divide the two bedrooms zenye sio master bedroom. So ukifika hapa kuna a space, ile walking space ambayo imeshikwa na hii toilet ambayo huwa tunaita common toilet ambayo ina serve the two bedrooms. So hii itakuwa na choo na ikuwe na bafu, ikuwekewe shower ambayo itasaidia kuserve wale occupants wale watakuwa wanatumia hizi two bedroom. So the first bedroom iko hii upande wa juu na pia it's just a standard bedroom. Naona imewekewa a standard door na ni a standard room ambayo inaweza measure about 10 by 10. So 10 by 10 is a big room kwa wale mlianza maisha huko nje pamoja na sisi. This is what we stayed in. Na tulikuwa tunaiita self confused. Unaweka kitanda hapa, unaweka gas pale, kiti ni yako moja, mgeni akikuja anakaa kwa mattress.
Saa zingine hata haikuwa kitanda, ilikuwa ni mattress, but all in all hizo ndio mambo zinasaidia watu kufikia mahali wamefikia. So hii is a 10 by 10 one bedroom ambayo inaweza kuwa ya watoto ama mgeni ama any occupant, a relative yule ambaye ako kwa hiyo nyumba. On the other side tuko na another bedroom ambayo pia mlango yake na hii zimeangaliana na zina share the same bathroom. Kwa sababu ya partitioning ya hii nyumba, huwezi sema kwamba mlango hazingeangaliana kwa sababu haingekuwa na proper partitioning, but ukilinganisha hiyo mlango, hizi bedrooms zinakuwa spacious, kuziaccess inakuwa easier, na yani kila kitu inakuwa ni mzuri. So hii pia ilitengenezwa ikawekewa dirisha ile inatoshana nayo. Eh? Dirisha by the way, sisi yetu huwa ni proposal, lakini huwa ni choice ya mwenye nyumba. Kuna tu wale wanapenda dirisha ndogo na wengine wanapenda dirisha kubwa. Kama unapenda ndogo, tunakuwekea ndogo mbili, but kwa sababu ya mwangaza, mimi pia ningepropose watu watumie dirisha kubwa. Ukiweka moja kwa room imetosha, na hiyo dirisha pia inaongeza an extra ventilation. So kwa sababu kwa nyumba tunataka uhai na uhai ni oxygen, so we need free circulation of oxygen. So hii ikiwekewa ventilation yake hii ya juu, tena dirisha ikitengenezwa na wale expert wake pia wanatengeneza ventilation nyingine kwa dirisha. Hiyo ni ku make free circulation of oxygen in the room. So hii room pia ni 10 by 10. Ukiweka kitanda ni vizuri, na hii nilisema iko karibu na master bedroom, ni ya wale watoto wamegraduate kutoka kwa master bedroom, sababu huko ndio wanatokea, wanakuja wanakuwa incubated hapa, wakisonga wakienda wakienda kwa nyumba zao nje ama kwa mashule. So the good thing about this size of the house, sababu tulisema mimi na wewe hatuishi kwa nyumba za wazazi wetu, but wakati mzazi unapangia kujenga, unapangia room za watoto, but eventually hao watoto watahama kwa hii nyumba. Once wakihama, nyumba itabaki ni yako. So jaribu kujenga nyumba ile unaona wakati utabaki hapo wewe na mama mkingoja, mkiongea kwa Skype, Telegram, WhatsApp, hivyo mkionana electronically, iwe ni nyumba unaweza iaccess virahisi, ni nyumba utakuwa comfortable nayo. So hizi room zinaweza onekana ndogo kwa saa hii, but ukiangalia maisha yapo mbele zitakuwa ziko sawa. Hii nyumba itakuwa iko sawa na wale ambao watakuwa wamebaki ndani. So na hiyo ndiyo hali ya maisha, lazima tukubali. Mtoto ataenda college, ataenda kupursue mambo yake kule nje, ndio pia yeye akuwe na boma kama wewe. Na the only person ambaye anapenda mtoto wake afanye vizuri kumuliko ni mzazi. So hakuna mzazi anaweza fungia mtoto ndoto yake, na mtoto akisema anataka kwenda kupursue mambo ingine, sisi wazazi kazi yetu ni kuwa support. So tukija huku mwisho tunapata sasa master bedroom, na nilisema the only room on your house which you own on your own fully is the master bedroom. So when you build a house, make sure you have a comfortable, a spacious, a nice, yani kila kitu ya kupendeza yote feature master bedroom. So this one is a bigger size kushinda ile nyingine za watoto. Hii imekuwa ni kubwa, measuring about 14 by 11 here, alafu iko na en suite, iko na bafu yake na iko na itawekewa choo. So hii bafu na choo ya master bedroom huwa inakuwa kubwa kidogo, sababu nilisema hii ndio room ya mdozi kamili mwenye nyumba ambaye yeye ndio the real owner. Unaweza ita kwa Kijaluo yeye ndio jaduong' mwenyewe wa hii nyumba. So ukiwa kwa hii nyumba, hii ndio room yako, hapa ndio uko na sauti. Huko kwingine kwa sitting room, hawa maGen Z wanaitwa aje saa hii? Saa hii ni Gen Alpha. Hawa maGen Alpha mtasumbuana kwa remote sana. So if you need your peace of mind, unatengeneza hii room, unaweka hata television yako hapa ili uwe una enjoy hii room vizuri. Pale ndani utajiwekea bafu, ujiwekee mahali pa nguo. Hii itajengwa wardrobe somewhere here kando ya bafu hapa. Alafu pia kwa wale ambao wanapenda vitanda viwili, kama mimi Ken napenda kitanda kimoja, ule ambao anapenda vitanda viwili, hii room pia iko spacious enough, inatoshea two beddings. So this is the house.
Na hii house iko sawa. So the main purpose why Ken yako hapa ni kufanya roofing, na anataka kupeana quotation ya hii roofing, but saa hizi quotation napeana kwa client, nitaipeana publicly once the project is done, but for now quotation napea client. Ule ambaye atataka kama hii, ambaye atataka kujua quotation ya hii, nitaieleza once the project is done. So hii nyumba pia mnaona iko na dirisha, a very wide one. Hii ndio ile huwa tunaita gate size window, na pia iko sawa. Mimi nasema iko sawa. The problem kwa wale watu wako kwa building sector, na this one I usually say it, huwezi jenga kuanzia Busia mpaka Mombasa wewe mtu mmoja. So the dhana ya kuenda kila mahali unapata nyumba imejengwa unasema hii ni mbaya, if it were me I would have advised we change this, this. No. Kitu ikiwa ni mzuri ni mzuri. This house is built vizuri, proportion, kila kitu imeingiana, kona zimeingiana, partitioning zimeingiana na kila kitu iko sawa. So far sijaona mimi makosa, kila kitu iko sawa. So the problem ya kusema tu kila kitu ni mbaya, it's just that you want to look superior to others and yet hakuna makosa. Sometimes tunapea tu client the budget ngumu yenye hawana, unataka ukuje useme uanze kubomoa kitu. Hiyo ni kubehave kama wanasiasa, yule ambaye akikuja ana sabotage project za ule alitangulia, but anasahau hiyo ni pesa. So hii ni pesa ya client. Tukipata nyumba iko hivi ni kuiendeleza tuifikie ili naye afurahi na ile kitu aliyotaka. So the other room kwa hii nyumba iko hapa kando, na hii room hii nadhania ni prayer room ama study room, iko hapa karibu na hii bedroom, because siwezi sema ni store, it's either a study room or a prayer room. So this one is also good, ambao naona kalitengenezwa hapa na kakawekewa dirisha. Unaweza weka, inaweza kuwa pia kama library yako, unaweza tenga hapa mahali uweke drawer ama utengeneze shelves, huwe unaweka vitu zako, iwe ni library. Ukija na vitu zako, files zako unaweka hapo. Kama maybe wewe ni mwalimu, ukikuja unaweka vitu zako hapo, ina make sure ziko on their own, ziko very safe, document zako za kazi. So unajua wakati unaamuka kutaka kitu unaenda. Some of you mnaweka vitu kwa sanduku. Wacha saa zile unataka kutoka unatafuta your ID imepotea, unatoa manguo zote unamwaga, ni because huku plan vizuri mahali pa kuweka document. Kuwa na mahali pa documentation, tengeneza shelf, kila kitu, any paperwork yako we ukija weka hapo. Zile za muhimu zitengezee drawer yake chini. Hizo zingine ma agreement za vitu umefanya, mtu amekuwekea shamba leasing, umechukua nini, hizo agreement zote kuwa na mahali pa kuweka. Have a special room for your documentation. So this house is like this, na mimi naona iko sawa. So nataka tuende nje ili nikawaonyeshe vile nje inakaa, because nje nilisema nyumba ikiwa na kona kona ndiyo itatoa roofing mzuri. So tunaweza enda nje tuone vile nje kunafanana. But to me the height of this house iko sawa. This is what we advocate for daily. Nasema nyumba iende a height of 3 meter, na hii nimeconfirm imefika. So this is what we've been doing na naona iko sawa. So hii ilijengwa na wale maexpert ambao wanaielewa. So tunaweza tupite na hii mlango, tupite na main entrance here tuweze kuona from outside vile ambavyo inafanana. So hii sitting room iko sawa. Ukifika hapa, so from outside, the reason why huwa tuna prefer site visit before tuanze mradi yoyote ni kuangalia ground level. Ground level determines the amount of material which will be used in your construction. For instance, this one, ukiangalia huku juu unaona kuanzia kwa ile karatasi ya black, alafu tulisema that is the membrane course ambayo huwa tunatumia this black polythene. Unaona ni sehemu ndogo, lakini ukiangalia upande ule wa chini unaona foundation ni kubwa. That's why sometimes ukiona Ken na kuambia niite site visit, Nione site yako ndio ni kuadvise what to do. These are the challenges, rather than kukutumia tu material ile ambayo ni average material inatumika kwa 3 bedroom house na sijui ground inakaaje. So ground huwa ina determine mambo mingi, that's why we prefer for site visit. So ukija hivi unaona nyumba imejengwa. Sisi mafundi huwa tunafunga macho moja, tunaangalia na moja kuconfirm kila kitu, na kukiwa na errors zile zinaweza isha na plaster, tunasema kazi iko sawa. So hii nikifunga macho moja nikiangalia hivi, sababu mimi Ken level iko kwa macho. Nikifunga macho moja nikiangalia naona hii iko sawa. So tuende hivi round tuweze kuona vile huku nyuma kulivyotengenezwa. So hii ndio kwa plan pale huwa kuna elevation, kuna A, B, C na D, or south, west, east na north. So hii from one elevation huku iko tu straight, kwa sababu huku kuna boundary karibu, huku kulibaki straight, na hii ndio imeshikana na ile nimesema inaitwa back porch, na back porch hapa iko within the house, haikuwa extended ikakaa kivyake. So hizi mawe za machine cut nilisema ni mawe mzuri na ni maridadi, but it is a mine ile ambayo inakunywa maji. So ukijenga hii nyumba lazima tukuandikie kitu inaitwa foundation stones. Foundation stones ndio hizi mawe rough rough, but they are stone, na a stone huwa haingii maji. That's why zinasaidia kuzuia ile damp kutoka chini ikija ipande kwa nyumba, because nilisema damp ikipanda kwa ukuta ndio ukuta inaanza kumea zile vitu za green, na hizo vitu za green zikimea zinaanza kuweaken nyumba, na sasa your project inakuwa iko weak na haupati value of what ulitaka wakati ulifikiria hii project. That's why we make sure that we build houses using foundation stone. So hii ilijengwa vizuri, foundation stones ilitumika ipasavyo. Another thing na hizi, ukiona fundi anakujengea nyumba. By the way, hapa tunapeana building advice. So hata kama ulishajenga ama utajenga ukose kuita Ken, ukose kuita ule ambaye ako concerned hapa, utumie fundi wako, make sure anakufanyia kile kinafaa. Machine cut stones haziwekwi kwa foundation. Fundi akikwambia ataeka, jua huyo ni ule tunaita bonoko. Anataka kufaa, ako na haja na pesa yako, hana haja na nyumba yako. So here it is. Hii imekuwa suspended na one column na pia ni open back porch, ama tunaweza iita veranda, but open back porch. So hii ndio hii, na hapa pia ilileta ka shape kidogo because kama ingeenda tu straight it could have been an odd picture kutoka kule ile side kuja hivi ikiwa tu iko flat, but now because iliwekewa hapa ka certain L shape, hii ina change picture na inabeba hiyo shape, itajibeba mpaka kwa roof juu, ambayo itaboresha roofing ambayo iko hapa. Na vile huwa anasema roofing ni finishing na roofing ndio kichwa. Roofing haina urembo utaongeza. So when the roof is odd, the whole project is odd. So tuna make sure roof tunaitengeneza ikuwe vizuri, na ukiona hapa Ken the roofing doctor, jua hapa mambo itakuwa ni sambamba. So ndio hii. Ukiangalia hii foundation vile imeinuka, hii yote ilikuwa ni kutafuta level, na hii najua ilikula client sana, but namwambia ajikaze na afunge kamba kwa kiuno, kwa sababu ndio hali ya ujenzi. So ukifika huku chini unaona mpaka height ya huku inakaa refu sana. Some of you hamjui mambo ya ujenzi, utauliza mbona huku ni kurefu na kule kwingine ni kufupi. Hiyo yote ilitendeka kwa sababu ya kutafuta foundation level, because the house is erected on a flat surface, na hiyo flat surface inakuwa balanced kwa foundation. Side iko chini inainuliwa ikutane na side iko juu, sikuwe flat, ndio the building project iendelee. So ndio hii na tuna prepare. As you can see, ndio hii project na ni project mzuri maridadi. Na sasa hapa naona huku shape zilibadilika kidogo, hizi zote zitasaidia kufanya nini? Kuleta Sura ya nyumba. Hizo unaona hizo zimepenetrate nje, hizo zinaleta sura ya nyumba. Na this will be one of the smartest houses ever Ken has done. Hii itakuwa very smart. Hapa mtarajie mengi mazuri na mambo ya kupendeza hapa. Hapa yatakuwa yako sawa sana. Hapa sasa ni ujuzi, imekuja kutembea kwa kiwanja. So hivi nafaa site ikiisha inang'arishwa kwa sababu ya safety. Sometimes unaweza kuwa na vimbao ziko kwa hizi nafaaga zinatolewa ili site ikuwe maridadi kingoja next phase. So this one naona ni kama imekamilika na Ken, mimi niko tayari. So I'll be giving the quotation. So another good thing is using of machine cut stones requires quarry ballast. Na quarry ballast huwa inaingiana vizuri sana na mchanga na simiti. That's why ikitoa kitu yake unaona iko very very, yani unaiona ni safi. Alafu client, hii mambo ya kutupea shortcut, ukiitishwa mbao za lintel, make sure you budget for it, ununue mbao za lintel vile. That's why huwa tuna quotation, tupeane budget na hizo mbao zinunuliwe. Ukinunua mbao za lintel, lintel huwa inatoka ikiwa safi sana, na ipate maexpert wazuri, huwa iko safi, na wakati unajenga haikupei changamoto ya kuchonga chonga ukimalizia mambo ya plaster. So kwa saa hizi Ken, nitamalizia hapo nianze mambo ya quotation, na mimi na hope hii nyumba itakuwa ya kufana na ya kupendeza, na nyinyi wote ambao hamuna hii nyumba, mimi yangu kwenu ni maombi, lakini mjue maombi haiwezi wapea pesa. Make sure you do an effort, get mbinu za kutengeneza some extra cash ili uweze kuafiki mahitaji na nyumba kama hii, kwa sababu mimi nitafurahishwa sana nyinyi wote mkiwa na nyumba kama hii. So mimi nawaombea Mungu wa amani awalinde, muwe salama na tukutane. Ule ambaye ana story kuja hapo inbox tuongee na tuendelee hii mambo ya ujenzi tuyaendeleze pamoja. So thank you all and may God bless you.